Kwa kauli hiyo, mtazamaji, sasa tuelekee hadi kaunti ya Kericho, pia tusikize kauli za wakazi wa kaunti hii, nao wanasema nini, ikikumbuka kwamba hii ni ngome ya Rais William Ruto.
Tunaona ni kazi mzuri anafanya, tunaona amejenga Kenya mzima, ana ubaguzi. Wale walimpigia kura na wale hawajampigia kura alifanya kazi kwao. Hata wale hawakupigia ndio wamefanyiwa kazi mzuri, na hatuna wivu.
Usifanye hivyo kwa ajili unataka tuende kupatia sera, tukupatie kura. Fanya hivyo kwa ajili ya maendeleo ya hapa kwa nchi hii yetu. Hasa mimi mkaaji wa Kericho nikijaribu kuongea kutoka eneo la hapa Kericho, Bwana President, angalia, kuna miradi ya vijana unafaa kutuletea mahali hapa, utuletee viwanda za kunufaisha hawa vijana.
Uongozi ni kazi ngumu na haitawezekana kwa yoyote kwa hii dunia kukamilisha kila kitu, lazima ibaki kidogo, na hiyo kidogo yenye imebaki ndio tunaomba aweze kung'ang'ana na ile yenye alikuwa anaanzisha aweze kuiendeleza kwa uangalifu na ajaribu kukagua na kuangalia matapeli ambao wameingia katika kazi. Unajua matapeli ambao ndio hufanya kazi inaenda slow ama kazi isimame.
Tunaona anajaribu, ila tu shida kwa William ni wale watu wake, achawapanga wale watu wake vizuri. Anaweza kuwa anajaribu huko juu, anaweza kuwa unaona anatoa pesa huko, anatenga kutenga kutenga, lakini hata nao wale watu wake wanakuja kutenga pia, badala ya kuwaachia wananchi watumie hizo pesa.
Na bila shaka ndio taswira kamili na hisia mseto kuhusiana na uongozi wake Rais William Ruto na uongozi wake kwa ujumla wa Kenya Kwanza, na pia matarajio ya hotuba yake ambayo ataitoa mwendo wa saa 8:30 pale Bunge la Kitaifa.